Katika kutimiza dhana ya maisha yanaendelea baada ya uchaguzi, vijana wa Kilungule B katika kata ya Kimara wamecheza mchezo wa mpira wa miguu ikiwa ni ishara ya kurudisha muungano wao uliokuwa umetoweka baada ya vijana hao kutofautiana kiitikadi katika zoezi la uchaguzi mkuu uliofanyika juma lililopita. Tupate taarifa zaidi.
Katika mechi hiyo iliyokuwa na mvutano wa aina yake, vijana hao ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakishirikiana katika mambo na masuala mbalimbali ya kimaendeleo walionekana wakicheza kwa furaha pamoja na kuonyesha hisia zao za dhati kwa vyama vyao vya kisiasa, jambo ambalo halikuwa na nafasi ya kuwagawa kuelekea mchezo huo. Pia kukutana kwao kwa ajili ya mechi hiyo, vijana walipata fursa ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kukusanya fedha kwa ajili ya vikundi vidogo vidogo walivyovianzisha ili kujikwamua kiuchumi, lakini pia wakijikita katika kuhakikisha kwamba wanapiga hatua katika sekta ya michezo katika eneo lao. Katika mechi hiyo ambayo ilikuwa na pande mbili, vijana wanaojiita wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM waliwatambia wenzao wanaounga mkono umoja wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA baada ya kuwafunga jumla magoli 3-0.
Tukawalika wakaja uwanjani, tukawapiga la kwanza. Forward wangu anaitwa Max Simon, forward moja hatari sana, alipiga goli moja moja matata sana. Hey. Na sijeshi hapo, na mimi mwenyewe binafsi nikapiga kama mawili hivi, moja la kichwa, lingine lilikuwa la penalty. Kuzionyesha gani kama CCM tuko vizuri, tuko vizuri. Kidumu chama changu.
Tumeamua kucheza mechi hii kwa ajili ya kurudisha umoja au mapendo kwa vijana wa mtaa Makoka. Tumecheza mechi hii, tumekubali ndio tumefungwa, ila tunataka irudie tena kurudisha mahusiano yetu sisi vijana kama vijana.
Kuwa pamoja, kuungana vijana kama hapa tuligawanyika enzi hizo za uchaguzi, tukawa na matabaka, kuna Chadema na CCM. Lakini leo tumecheza mechi hii kuwa wamoja kama timu hii.
Pia vijana hao walitumia fursa hiyo kupeleka kilio kwa diwani mteule wa kata hiyo kuwakumbuka katika mipango yake, hasa kuwasaidia kuendeleza kimichezo kwa faida ya jamii nzima.
Tunamuomba diwani wetu atuangalie sisi wana Makoka kwa sababu tunapenda mpira. Mpira kwetu sisi ni kama kipaumbele kwa vijana. Kwa hiyo tunaomba tuandalie hata vifaa vya michezo. Hilo tu.
Mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.